Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kitu ambacho naomba ndugu zanguni, yaliyotokezea jana isiwavunje nguvu. Yale yaliyofanyika jana isiwavunje nguvu kabisa. Ndio sasa ndo twaanza. Twashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna baadhi ya vipengele ambao walikuwa tuwachia wanasiasa, lakini sasa wanasiasa hatutaki tena mambo yao. Tutakwenda kivyetu, alafu tuwakabidhi wanasiasa. Daktari wetu Bwana Kaka, Mungu amjalie kila la kheri. Tukaambiwa sisi public participation hatukufanya, itafanyika. Ripoti kwenda South Africa itafanyika. Kila inayohitajika itafanyika. Alafu tawalika rasmi. Tutawaita wana councillors wote MCAs hapa, tunawakabidhi na mkono wetu. Haya, ingieni kwenye bunge, pigeni marufuku. Alafu mmoja akatae. Baada ya hapo tunaita wabunge wa Pwani, tunawakabidhi document na mwende huko. Sasa twazungumza ikiwa kila kitu chetu ishakamilika. Lengo ni moja, watoto wetu. Ukiingia Eldoret kuna bango kubwa linaandika "Welcome to the city of heroes", mji wa mabingwa. Lakini kwetu ukiingia pale Changamwe, wapi pale Kibarani, waambiwa "Welcome the cities of zombies", anaenda wazimu. Mji ambao umekufa kuanzia kule Kibarani, si wanapewa chakula huko, wamekaa kule chini ya miti, wanalala, wanaamka, wanapewa chakula, wanalala, wanapewa chakula. Mji wa mazombi na wenda wazimu. Kwa hivyo tunawaambia ndugu zanguni, tusivukeni nguvu, tushikamaneni pamoja, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu awape nguvu wazee wetu hawa na hii timu inayofanya kazi. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hawatoamini. Nafikiri nyinyi wenyewe mmeona katika historia ya Kenya hakuna siku magavana wametoka kwao wakaja paka hapa kwa kilio, na wanakuwa wanyonge mbele ya gavana wetu kwa maslahi ya watu wao, na bado watatujua sisi ni kina nani. Tunaambiwa sisi kila siku ni wavivu, sisi ambao hatujasoma, sisi ambao maskini, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu namba za Waembu na za wa Mombasa ni tofauti. Sisi ni wengi kushinda wao. Kwanza wao wenyewe kuzaana hawazaani, aliye na mwengi watoto ana wawili ama watatu. Baada ya hapo, Mungu akipenda, si katika topic hii, Mungu inshallah, wakati pia wa census ikifika baada ya miaka 10, tutaiomba serikali eneo la Central sensa yao isifanywe na Wakenya, ifanywe na timu toka nje, tujue ukweli hisabu wao wako wangapi. Salamu alaykum.
Shukran Mheshimiwa Daktari.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hakika kikao hichi ni kikao cha aina yake. Kwa sababu gani nasema ni kikao cha aina yake? Tumeweza kusikia kila upande. Tumesikia kwa madaktari, tumesikia kwa mainjinia, tumesikia kwa mapasta walioko hapa na watu dini tofauti tofauti na jamii community mbalimbali ambazo zote zimekutana kwa ajili ya kupiga vita jambo moja, nalo hatusemi ni mungokaa, bali tunasema mihadarati. Na nafikiri wingi kitu kinachowakera zaidi ni sisi tunapoita mungokaa ni mihadarati, na hawataki kabisa kusikia kwa hili jani la sumu ni muhadarati. Naomba kila anayezungumza azungumze kwa hili jani ni muhadarati, kwa sababu sisi si wandazimu. Sisi tumepewa akili, tumesikia madaktari, tumesikia mainjinia, tumesikia wanasayansi wametubainishia moja kwa moja kwa hii nini hivi. Kwa nini watu watuambie hii si muhadarati, hii ni cash crop?
Kwa nini na sisi tukubali? Kwani sisi hatukusoma? Kwani sisi ni mbuzi hatuelewi? Twasema muguka ni muhadarati na twapinga kwa sababu mirungi na muguka na kila aina muhadarati tumekusanyika hapa kuipinga kwa pamoja kama viongozi wa jamii na kama viongozi wa dini. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Shukran, shukran Sheikh Badawi.
Mimi kwa niaba ya Kumadhe Community Coast Region tuko tayari kuandaa wakati wowote tupate these specialist, madoctors kina Dr. Kaka, engineer, wote tunawaalika especially wakati wa holiday wakuje wahamasishe students, especially students, shule itapofungwa, na sisi tunasimama na community zote na tuko tayari. Hatutaki muguka na miraa, not only muguka na miraa pia, sote ni kitu kimoja na ni janga na ni kitu ambayo inaleta shida nchini nzima. Na kama ni cash crop, mbona cash crop hii haipelekwi bungeni? Kama let's say how many MPs watu watakuwa zombies? Okay, ipelekwe kwa defense. Kama ni cash crop ipelekwe kwa defense, kwa ministries, kwa athletes, tuone kama hawatakuwa zombies. Hii si cash crop, hii ni sumu hii. Kwa hivyo tunaomba serikali isifanye kitu ambayo itadhuru. A state cannot propagate drugs, watu watumie drugs. Hiyo ni kitu ambayo si kizuri na ni kitu kibaya. Lakini the only thing ambayo mimi naona ni vizuri tufanye ni kwamba tuhamasishe communities. Na communities wakihamasishwa na wakielewa, tutakuwa tuko mbele na hatutakuwa na shida. Kwa hivyo kwa niaba ya Kumadhe Coast Community, sisi tuko tayari kuleta watu pamoja na tuko tayari kusikiza kwa wataalamu waambie kwamba hii iko na cathinone na ni sumu na ni kitu ambayo inaleta madhara kwa jinsi ya binadamu. Shukran.
Asante sana. Kwa niaba ya Mijikenda Community, sisi tunasimama pakubwa kuweza kupinga utumiaji wa muguka. Tumeona pakubwa vile ambavyo bidhaa hii imeweza kuathiri vijana wetu. Vijana wetu wamekuwa ni vijana ambao hawazingatii mambo ya maendeleo. Siku yao kubwa inaishia maskani wakikula muguka. Vijana wetu wa shule pia mpaka kufikia saa hii pia wameathirika pakubwa, kwa sababu bidhaa hii inauzwa kwa bei rahisi na ni bei ambayo wanaweza waka afford kwa zile pesa kidogo kidogo ambazo wanazipata kutoka kwa wazazi wao. Na sisi tunasimama tukisema ya kwamba hii bidhaa ipigwe marufuku, na kama vile wenzetu wamesimama na kukashifu, sisi pia hivyo hivyo tunakashifu pakubwa. Hatuhitaji hii bidhaa ya miraa, na ingawaje wangependa labda pengine wangependa ya kwamba bidhaa hii iweze kupata nafasi huku, nafikiri ingekuwa vizuri wakiweza kuhusisha wale watumiaji wakajua madhara yao na uzuri wake, ndiposa wakaweza kushirikiana, because bidhaa ikiweza kuwa imposed kwa watu ili wakaweze kuathirika itakuwa vibaya pakubwa. Na mimi tukiwa hapa kule mashinani tumekuwa tukijaribu kuhamasisha, hasa kuna wale vijana ambao wanatumia hii dawa na wamekuwa wakiona kwamba ile move ya kuweza kubani muguka ni kama ilikuwa ni kuwaonea, lakini kwa muda kidogo tumejaribu kushirikiana nao, wameweza kuangalia kwamba bidhaa hii hata hivyo ingawaje wanaitumia na wamekuwa addicted, imekuwa ni bidhaa ambayo inawaathiri mpaka afya zao pia. Na ingekuwa vizuri one of the moves ambazo tuzifanye ni kwamba tuweze kufika kule kwa jamii tukawaeleze pakubwa. Nashukuru kuna ndugu pale ameweza kuanalyze vizuri zile chemicals ambazo ziko kwa muguka, na itakuwa ni vizuri sana jamii ikaweze kujua hii composition na hizi chemicals ndani ya muguka, ili wajue ya kwamba wanachokitumia si uraibu tu, lakini ni death penalty wanaweza kujiwekea. Kwa hivyo kwa haya yote, asanteni sana, sisi tunapinga muguka pakubwa. Thank you very much.
Asante, asante.
Asante, asante. Hamjambo tena. Naitwa Bishop Joseph Kamau, na tangia mwanzo nilijitanguliza kwamba nafanya na Coast Interfaith Council of Clerics, ambao ni shirika la kidini inayounganisha madhehebu yote ya kidini katika eneo hili la Pwani, na ninawakilisha kama secretary, na ningetaka tu kuzungumza tu kidogo tu dakika moja kusema kwamba hili janga lazima tulichukulie kwa makini kabisa, maana tusipofanya hivyo miaka nyingine ijayo tutakuwa hatuna vijana. Na ukiangalia katika ukumbi huu wazee ndio wengi. So kama hatutalichunga tutapoteza vijana wetu, hawatasoma, hawatakuwa na elimu na hawatakuwa na kazi nzuri. Kwa hivyo tusiruhusu muguka uendelee kuuzwa Mombasa, tusiruhusu. Nashukuru sheki moja alisema hata yale manyumba wanaouzia ni yetu, tusiwaruhusu kuuzia huko. Hata huko barabarani wanaoweka tusiwaruhusu kuuzia huko, especially kama ni eneo yao, tusiwaruhusu. Hii injili tuitangaze kabisa, kwa sababu sisi wa Kristo, wahubiri wa Kikristo, tumekuwa tukipinga muguka kutoka day one. Chang'aa, madawa za kulevya, kila aina ya anasa tumekuwa tukiipinga katika injili yetu. Lakini sasa tumeshirikiana pamoja na nyinyi viongozi wa Kiislamu na tutaenda mbali, hatutaruhusu. Kwa hivyo sheki wangu, uruhusu tukutane tena viongozi wa kidini wote wa Mombasa, na tuwe na msimamo mmoja na tutangaze jambo moja. Hata kama tutakuwa barabarani kule, tutoke sote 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 na tuseme Mombasa ni yetu na hatutaki muguka. Kama ni mzuri kwao, wauze kwao. Hata kwao kuna masoko, wauze huko. Kama soko ya Mombasa wamekataliwa, si watafute soko nyingine, wana lazima gani kutuletea? Kama mtu hataki uzie kwake kwa mlango, amekwambia usiuzie kwangu, kwa una lazima gani ya kuuzia kwake? Mpaka uende kotini ati uruhusiwe kuuzia kwa mtu mlangoni. Tumekataa, milango yetu haitauziwa. Asanteni.
Thank you very much, Bishop Kamau.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya trustees wa uwanja huu wa Serani, naomba niwakaribishe kama hujakaribishwa. Huu ni uwanja ni wetu, naomba mjisikie huru wakati wowote kwa mambo ya jamii. Hii ni siku muhimu kwa sababu ya muda na mambo hili nitaka kuzungumza kidogo. Kwanza, kulingana na utafiti ambao umefanywa kule kwao Kirinyaga, wanasema mashamba mengi yamekuwa converted kutoka chai, kahawa na maharagwe, wanapanda muguka. Ukiona kuna shortage ya chakula, hata wenyewe watu wa Embu na Meru wanaagiza chakula kutoka kaunti nyingine. Kwa hivyo ukisikia kuna full shortage katika Kenya na waziri wa agriculture kutoka kule kwao, ni swala lazima ujiulize. Pili, hapa Mombasa kwetu tusijidanganye. Wajua ukiwaishi mjini hapa, wajua na wewe peke yako tu na jamaa jamaa na nini, lakini katika kila watu 10 katika Mombasa hii, sisi ambao tunajiita wanati ni wanne peke yake, 40%. Kwa hivyo katika hafla hizi, kama walivyosema ndugu yangu Bwana Kamau, ipo haja kubwa kujumuisha hao ndugu zetu, kwa sababu wao wamefanya utafiti na ni Wakenya kama sisi, wanaishi hapa, na wao kama hadi 60%, basi kuna dalili kwamba wao wameathirika zaidi hata kushinda sisi. Hiyo ni wazi, tuambie ni kweli. Pili, hafla kama hizi ni muhimu kufanyika, lakini tusiwe kama paka, sio kama panya. Tumezungumza, tumepitisha resolution hapa. Paka panya walisema bana, paka afungue kengele, lakini hakuna hata mmoja alitokeza katika panya kufunga paka kelele. Ndio tusitoke hapa, tumetoka tuliacha hapa hapa, hakuna kitu cha kufanya. Tuondoke hapa na resolution, way forward. Tufanye nini kuanzia hapa sasa hivi? Hilo jambo muhimu zaidi, kwa sababu tuongea wala janga, lakini kuna wale vijana wetu ambao bado hawaja hata kuonja muguka. Hawa tuwafanya vipi? Tuwadhibiti vipi? Tuwa protect vipi? Kwa hivyo ipo haja kuwa na mikakati rasmi. Ninachosema mimi ni kwamba ziko avenue nyingi za kupata kuandika proposal. Kuna wataalamu wengi tuko nao hapa, alhamdulillah. Kuandika proposal, watu wawe trained Door to door, kuanzia maimamu, kuanzia mabishop, kila mahali. Kwa mfano kama imamu jukumu lake kubwa ni kuangalia nyumba 40, magharibi, kaskazini, kusini na mashariki, watu wake wako watu wa aina gani? Je, ana data pale kwetu? Sisi tunazungumza sasa hivi mpaka hii hatujajua watumizi wa muguka Mombasa hii ni wangapi. Naweza kwa challenge, wanakula miraa Mombasa ni wangapi? Tujiulize, tunao data hiyo? Unaona, kama iko data hiyo basi tui review kila wakati. Alafu pili ni kwamba katika revenue ambayo yaingia katika county kutokana na hili janga, kutokana na hii sumu tutakula, ipo haja pesa zile zitumike kuhamasisha umma. Kwa hivyo ipo haja katika bunge hili letu la Mombasa County kwamba ipitishwe hoja asilimia fulani katika pesa nyingi pale zitumike kuhamasisha umma, kwa sababu hili jambo si la siku moja la siku mbili, si la uchaguzi wala nini. Hili jambo limemea mizizi. Kwa hivi hii ni juhudi endelezi, yani hii it will take us for long time mpaka hii janga linaondoka. Kwa hiyo tumejipanga vipi kuja hapa? Kwa mfano kuna gharama hizi, tuwashukuru ndugu zetu walijitolea, lakini je, wataweza kuendelea kujitolea kwa mambo kama haya? Mambo lazima tujiulize. Kwa hivyo ipo haja kubwa watu kuungana pamoja. Kuna taasisi nyingi za hapa Kenya na nje ambazo zinaweza kutayari kusaidia katika janga kama hili. Ikiwa imeweza kusaidia mambo ya AIDS, mambo ya drugs, kuna mfuko fulani ambao unaweza kutumiwa, kwa sababu hii tuamini kwamba ni drug. Kwa hivyo ipo haja mambo haya tuyashughulikie kwa makini na tuzidi kushirikiana pamoja katika shughuli kama hiyo. Asalamu alaykum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.